Cha kwanza nakiona Tanzania chenye ngazi tofauti, na ndio maana mna timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 wapo hapa, chini ya umri wa miaka 17, chini ya umri wa miaka 15, miaka 13, miaka 10. Sijaona, pengine nitakapotembea nitafunguka macho, lakini sijaona kitu kama hiki. Naomba niwapongeze sana na mjipongeze uwekezaji ambao utaipeleka Tanzania kwenye ngazi nyingine kabisa ya mchezo wa soka katika bara la Afrika. Nimefarijika sana. Nimeona jinsi ambavyo mnajitahidi kujenga mabweni hapa, nimeona. Lakini kitu kinachoniuma ni kwamba shule ya awali, shule ya msingi, sekondari, sawa, wanalipa ada, lakini mmeamua, mmeona uchungu, wanapomaliza shule wa watoto waende wapi? Mkaamua mwe na academy. Lakini academy hii ambayo ina makochi qualified zaidi ya 6, wanafunzi wangapi hao? 90, zaidi ya 100. Hawa wanafunzi wako hapa bure, hawachangii chochote na TFF wala Baraza la Michezo la Taifa, ambao ni vyombo chini ya wizara yako. Mimi naona hii haijakaa vizuri, haijakaa vizuri. Mimi nawapongeza sana kwa sababu serikali inatumia mabilioni ya pesa kila mwaka kuendesha mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA. Matokeo yake sio mazuri sana, naona kama tunamwaga pesa bila tija, kwa sababu watoto wazuri wanaotokana na michezo hii hatuna mpangilio mzuri wa kuwaendeleza na kuwalea kesho na kesho kutwa wawe muhimili wa michezo hapa nchini. Na hili lazima tutafutie jibu chini ya serikali ya JPM ya awamu ya 5, lazima majibu yapatikane. Wanaoendesha mpira kwa mazoea, nafikiri ndio mwisho wao sasa. Timu za ligi kuu zote kikanuni zinahitaji ziwe na timu za vijana. Kuna wengine wako ligi kuu hawana timu za vijana. Hata kama ulipita uingie uwanjani.
Mwezi wa 7 tutapokea vijana wa under 13 nafikiri wa timu ya taifa watakuja kusoma hapa. Ina maana nchi imeshajua kwamba kuna umuhimu wa hawa watoto kusoma, sio kuwatoa tu mtaani na kuwapeleka kufanya mpira bila kupata elimu. Tutakuwa tumewanyima ile haki yao ya elimu. Kwa hiyo kwa sababu nchi imetambua hilo na TFF imetambua, kwa hiyo kuna vijana ambao watakuja wengine kwa ajili ya kusoma, lakini kwa ajili pia ya kucheza. Hao ni vijana wa timu ya taifa. Kwa hiyo tunawalea vijana kwa namna ambayo tunajua kwenye knowledge, kwenye wisdom, lakini pia kwenye talent.